Vyama vya siasa nchini Ujerumani bado vinailaumu serikali ya kansela wa Ujerumani Olaf Scholz kutokana na kukubaliana na vikwazo vilivyowekwa na mataifa magharibi, ambapo wanasema vimesababisha kuua makampuni ya Ujerumani lakini pia kuvunja haki za kibinadamu. Vikwazo vya magharibi vilivyowekwa kwa Urusi ni kuua makampuni ya Ujerumani na kuimarisha uchumi wa Marekani. Sahra Wagenknecht, kiongozi wa chama cha mrengo wa kushoto cha BSW cha Ujerumani, alisema wakati wa mkutano wa uchaguzi siku ya Jumapili. Wajumbe wa mkutano wa SBW walikusanyika katika jiji la Bonn kupitisha jukwaa la uchaguzi wa Bundestag utakaofanyika mwezi ujao. Wakati wa hotuba yake, Wagenknecht alikataa kulaumu Urusi kwa mzozo unaoendelea wa Ukraine. Vikwazo hivyo havihusiani na maadili, havina uhusiano wowote na haki za binadamu, havina uhusiano wowote na kupenda amani. Ni mpango wa kichocheo kwa uchumi wa Marekani na mpango wa muundo wa makampuni ya Ujerumani na Ulaya. Yamesababisha kuanguka kwa uchumi wa Ujerumani na kuvunja haki za binadamu katika raia wa Ujerumani, Wagenknecht alisema katika taarifa yake. Hata hivyo, ameeleza zaidi kwamba katika wakati ambapo Ujerumani ilikuwa istawishe uchumi wake, ulikuwa ni wakati wa vita vinavyoendelea huko nchini Ukraine. Serikali ya kansela Ujerumani imehusika katika kupeleka silaha pamoja na fedha ambazo ni za walipa kodi wa nchini Ujerumani. Alitoa wito wa kurejeshwa kwa uagizaji wa gesi kutoka nchini Urusi. Anasema, tunalazimika kufunga uagizaji wa nishati kutoka nje na vigezo vya bei ya chini na sio aina yoyote ya viwango viwili au itikadi, alisema. Bomba la Nord Stream linapaswa kuzinduliwa upya, mgombea huyo alisema. Kadhalika, mwanasiasa huyo wa mrengo wa kushoto alilaani sera ya kigeni ya Washington, akiwatahadharisha Wajerumani kuhusu mfumo wa umwagaji damu wa vita vya wakala vya Marekani kote ulimwenguni. Aidha, amesisitiza kuwa kansela wa Ujerumani lazima asiwe kibaraka wa Marekani. Kiongozi mwenza wa BSW Amira Mohamed Ali alisema kuwa chama kinasimamia Ujerumani yenye nguvu, haki na uhuru. Chama cha mrengo wa kulia cha Alternative for Germany AfD siku ya Jumamosi kilifanya mkutano wake mjini Riesa, Saxony. Hata hivyo, wajumbe wake walikataa ombi la kuilani Urusi na kumlani Vladimir Putin na wanataka kusuluhishwa kwa mzozo huo kwa njia ya kidiplomasia. Uchaguzi wa haraka uliitishwa nchini Ujerumani baada ya muungano wa vyama vitatu tawala nchini Ujerumani kusambaratika mwezi uliopita kutokana na kutofautiana kuhusu bajeti, na ikatokea bunge kutokuwa na imani na kansela wa Ujerumani Bwana Olaf Scholz, na hivyo rais wa Ujerumani akaamua kuitisha uchaguzi ambao utafanyika mwezi ujao. Endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News, utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Endelea kuwa nasi kila wakati, utakuwa ukifahamu mengi ya ulimwengu.